Nani wao kina Wajackoyah wanataka tu chama yao iko na watu wa bangi. Hao watu wa bangi wengi ni wa Raila, si wa Wajackoyah. Unaona, kama Wajackoyah anataka kujua kwamba hao watu wa bangi ni wake, aweke rally peke yake. Aweke rally peke yake, ita hao watu wa bangi. Hao watu wa bangi si ni Waluhya na Wajaluo na Kisii? Na ni watu wa nani? Ni watu wa nani? Ni watu wa Raila. Niseme hao watu wa Mungu sana, wale wameokoka sana ni watu wa Kalonzo. Unaona? Juu Kenya hii hata Ruto alitumia tu strategy ya Kalonzo. Kalonzo ndio mtu wa kwanza kusemekana ameokoka sana Kenya. Unaona? So mimi nasema William Ruto amepitisha bill. Sisi tuna support hiyo bill yake ipite vile ilipitisha. Wakenya saa hii kila mahali wanaumia. Juzi nimepigiwa na bunge ya huko Kiambu. Sijui wametengeneza bunge lini. Walinipigia simu huko wakaniambia kwamba wanataka kutengeneza maandamano. Nikawaambia anzeni maandamano, eti wananiambia wameogopa mtu akukua mbele. Sasa mimi ndio nilikuwa mbele niandamane. Eti wanaogopa mtu akukaa mbele, eti ndio wanatafuta. Nikamuuliza nikikaa mbele, si nyinyi pia mtakuwa kwa maandamano ama nitakuwa peke yangu? So nyinyi anzeni, alafu nifanye nini? Nikuje. Tunaomba Wakenya ya kwamba hii Kenya ni Kenya yetu sisi wote. Hakuna haja kuogopa Ruto. Ruto ni mtu mdogo sana bwana. Hakuna mtu alikuwa strong na alikuwa na roho mbaya kama Moi. Na hakuna mtu alikuwa strong na alikuwa na roho mbaya kuliko Biwott. Sasa hivi Biwott ako wapi? Yuko ama yuko? So mimi nasema ya kwamba hii mambo ya Gachagua eti wakaenda mahali ni kuhubiria watu. Wakenya waliweka bishop, wakaweka pastor, wakaleta miracle ya kwanza ni pikipiki ya stima. Si ni kweli? Si alisema analeta pikipiki ya stima? Kutoka hapa na pikipiki ukiweka token kutoka hapa mpaka Naivasha itakuwa token ya pesa ngapi ya stima ya pikipiki? Sasa hivi nimesikia miracle yake ya pili itakuwa kisu ya kukata sukuma ya stima. Hiyo ni bishop miracle. Miracle ya tatu itakuwa ni mkokoteni tena ya nini? Ya stima. Sasa Ruto alisema kama Kobomas, alisema ya kwamba ameanza hii mambo ya bottom up, mambo ya watu wa bodaboda, mambo ya mkokoteni na wheelbarrow, ya kwamba eti ni ya zamani ndio inatumika mpaka leo. Kwa nini yeye anarudi kwa stima, pikipiki ya stima, kisu ya stima, mkokoteni ya stima? Na alikataa Bomas ya kwamba ile ni ya zamani ndio bado inafanya kazi leo. Ruto amedanganya watu wa kutosha. Na jana nilipenda akikuwa Central, alikuwa anaongea na Wakikuyu wanamwangalia. Tusijui kama mliona hiyo kitu. Jana alikuwa na promise, hawakusherehekea jana. Jana alikuwa anasema si ndio wangwana, wanamwangalia tu. Wanamwangalia tu. Unajua sisi Wakikuyu si kama Wajaluo. Wajaluo wangekataa, ukikataa kuwasikiza wangeongeza na mawe. Ndio ujue kweli wako serious. Lakini Wakikuyu walikuwa wamekaa tu wanaona vile wananyanyaswa na wanaendelea kudanganywa. Ile kitu iko ni ya kwamba Wakikuyu walikuja wakatumiwa vibaya, wakadanganywa wakamaliza Kabogo, wakadanganywa wakamaliza Jimmy, wakakataa Jimmy Wanjigi, walimaliza wakakataa wakina Kiraitu nani, wakakataa wakina ule Meru, ule anaitwa nani, Peter Munya, wakakataa wakamaliza ule mbunge wa Laikipia alikuwa anaitwa nani, huyu alikuwa minister wa agriculture anaitwa nani, Kiunjuri. Wakakataa wakamaliza ule mbunge alikuwa huko Kikuyu alikuwa anaitwa nani, huyu wa Nyeri, Mwambugu sijui Wambugu nani, Wanjiru Wambugu. Walimaliza hao, alafu Ruto akawawekea mazuzu. Ruto akaweka sijui mwingine anaitwa Wamatungi, sijui wa Matangi eti governor. Unaona? Ruto akakuja akawekea Anne Waiguru eti governor. Ruto akakuja akawekea ule mwingine wa huko ule Kawira sijui ni Mwangaza. Sijui Wakikuyu wa Meru wamekuwa na usiku lini ndio wanataka mtu anaitwa Mwangaza. Wakawekewa huyo Mwangaza. Ruto aka make sure kwamba Central ameweka mazuzu wote. Alafu akakuja akaweka nani? Ndindi Nyoro, vijana ambao akiambia ruka wanaruka. Akaweka Kimani Ichung'wah akiambia kaa chini anakaa. Akaweka mazuzu wote. Juu anajua kina Kabogo wangefanya nini? Wangekataa. That's why alikuja akakataa hao watu. Wakirinyaga wakakuja wakakataa mpaka Martha Karua. Mimi naambia jamii ya Central,
Niko hapa, niko hapa.
nyinyi msipochunga,
Niko hapa. Niko hapa.
msipochunga munaenda kuisha.
Central, niko hapa Central.
Ona Ukambani hata leo sasa hii hata Kalonzo ikisemekana Kalonzo yuko ako pale na Mutula Junior anaweza ongoza Wakamba. Ni kweli si kweli? Ako pande hii hata kama Wavinya Ndeti na Nabief kama ni mwanamke ni kawaida wanawake hiyo mwamudi na nini, lakini ako na akili. Amewacha ule jamaa.
Mwingine ule profesa sijui nani huko Kitui. Unaona? Haya, ukiangalia ma MP wake ni watu wako na stand. Angalia sasa hii eti hakuna Mkamba alinunuliwa. Ukitaka kujua hata sisi Wajaluo tumeweza kuwa na ujinga na wabunge wetu. Unaona? Eti leo eti Wakamba wana vote 100%. Au hujapata Wakamba wakienda State House. Eti hakuna Mkamba ameenda State House. Sisi tangu Ruto aingie president ni wakina Jalango tu na watu kubwa kubwa wanaenda State House. Hata sidhani kama wale ni Wajaluo. Wale Wajaluo unajua. Enzi ya Oginga 2007 Odinga akitaka president. Sasa hii watu wameingia ni watu wa njaa zaidi na ni Wajaluo tu na Waluhya. Wajaluo tu na Waluhya. Na hata sasa hii Waluhya majority wengine wamefanya nini? Wamekataa. Unaona? Hata wale majority wamekataa, lakini Wakamba wameonyesha ya kwamba si Wakamba wale walikuwa wanasema eti oh, Wakamba wako na njaa wananunuliwa. Wapi? Wapi? Wakamba hawajai kanyaga hiyo State House na Wakamba walionyesha juzi. Pigeni Wakamba nini watu wa Wiper makofi. Sasa kitu Wakamba wamebakisha tu kidogo ndio tujue kwamba Kalonzo anaweza kuwa president ni maandamano. Mimi nawaambia ukweli, mimi sina shida na Kalonzo. Kalonzo is personal friend. Kama hakuna mtu, hakuna president candidate ambaye ananipenda kuliko Kalonzo. After Raila Odinga ni Kalonzo Musyoka. Ananiamini sana. Lakini nataka kuambia mimi niko ready pia kama bunge president na ni influence wanabunge kusaidia Kalonzo kunini, kwa sababu amesimama na Raila Odinga kama mara ngapi? Mara tatu. Tumekubali, lakini ili mimi nikuwe na confidence ya Kalonzo ya kwamba anaweza kuwa president, anaweza niongoza nivuke hii mtu ambayo iko na mamba, lazima watu prove na maandamano. Hiyo ndio qualification Kalonzo amebakisha. Akifanya tu maandamano hivi pa, then sasa nangoja Kalonzo launch campaign yake. Lakini kama maandamano hakuna, bado mimi nitakuwa bado kwa rai. Ni ukweli si ukweli? Na mimi nakwambia ukweli, na hii ni secret naambia wale Wakamba hata NS ambao wako hapa. Wajaluo sisi si kitu kubwa, na mimi nakwambia ukweli, hata Muthama sasa ingekuwa Mjaluo angekuwa mbali sana. Kwa sababu Muthama ni kama ni kichwa kubwa, ni kichwa ngumu. Wajaluo wanapendaga watu kama hao, watu wani wajali. Unajua Mjaluo ni mtu uko Nairobi hapo unafanya kazi poa na ndugu yako kwa ushago, unamtumia pesa, lakini bado ukienda nyumbani anakuambia kwani nini, anakudharau bado, anakuambia ukimwambia kitu afanye anakuambia kwenda kwa Nairobi tumeona watu ngapi, naye hajaenda. Hao ndio, huyo ndio Mjaluo. Huyo ndio na ni ndugu yako wewe mwenyewe unamtumia pesa kuko Sago, lakini anakuambia mpaka anakupea historia ya kina UPC walikufa, kwani wewe huwezi kufa? Hao ndio Mjaluo. Wajaluo ni watu wa kutupa mkono. So mimi nasema ya kwamba kama mtu ambaye ako na position mzuri ya kurithi Raila Odinga 2027 ni mtu anaitwa Kalonzo. So mtihani ameshapitisha mtihani kwa hizi mavoting nini, wabunge wake wameonyesha ya kwamba wako loyal. So tunataka kwa hii maandamano ya pili ya tatu ambayo tunaenda, hiyo ndio mtihani ya Wakamba wamebaki nayo ya mwisho. Mawathe akiorganize maandamano hapa, Mawathe akiorganize maandamano hapa kwa hakuna mtu anakula hapa, kila mtu amefunga kwa nyumba. Then sasa Kalonzo tukuje tu polepole, Kalonzo tuite boomers, mimi nitakampenia Kalonzo bure. Lakini ile uoga naona hapa bado shida iko mbele. Wanabunge ria, wanabunge raha, wanabunge TV. Iko mbunge ambaye amesema hapa mambo ya ministers wakatwe pesa. For kweli ya Mungu, eti mtoto wa Ruto anazunguka eti ni first daughter. Anazunguka na ndege ambayo inalipwa na serikali, boyfriend analipiwa na serikali, kila kitu anafanyiwa na serikali. Hata ukiuliza huyu mtoto wa Ruto, si tulikuwa na mtoto wa Uhuru hapa? Hata alikuwa msichana mzuri, anavaa mzuri, hakuna mtu alikuwa anashughulika na mtoto wa Uhuru. Tumekuwa na mtoto mmoja tu wa Kibaki, alikuwa na mambo mingi, akaleta mpaka Turu na Sagarian na Turu sijui nini Sagarian. Si mnamkumbuka? Hii ya Ruto, hii Charlene ameshinda hata mtoto wa Kibaki ule. Unaona? Anazunguka mara kwa wapi na wapi, na ni pesa anatumia serikali, ni first daughter. Sasa kwa ofisi kwa Ruto ndio tumeona serikali mpaka kwa ofisi ya first ule mama first ha? Kwa sababu na first lady mama Ruto tunafaa tumpe, mama ya Ruto tunafaa tumpe ofisi gani? First grandmother so office. First grandmother office. Unaona kwa serikali ya Ruto.
Mwanze Nyeri, mwanze huko, mwende Laikipia, mkuje. Hata akina Martha Karua watoe watu waende wafanye nini? Waandamane. Na mimi naambia President Uhuru, former President Uhuru Kenyatta, Wakikuyu wasakuwa confused. Wakikuyu sasa wanataka mtu ambaye anaweza wapea leadership na kuonyesha njia, kwa sababu wasachoka na UDA. Na mimi nawaambia Ruto, my friend, mimi hakuna siku nitakutambua kama president. Mimi nakujua kama Ruto. Mimi president bado niko nayo ni Raila Amolo Odinga, ni mdomo yangu kiteresa ni Uhuru Muigai Kenyatta. Ule mtu akopenda hapa mimi shika mimi kwa sababu mimi nimesazoea police station. In fact hii wiki sijakula kwa polisi na kasirika sana. Unaona? Nakasirika sana. Unaona? So mimi nasema ya kwamba Mr. Ruto, my friend, wewe nyanyasa vile ulisema ya kwamba hii mambo vile mbunge mwingine amesema hapa, hizo nyumba ambayo unajenga, jengea maaskari. Waaskari wanaishi kwa daram, ile daram imekatwa. Maaskari wengi wanaishi kwa daram. Ulisema utawaongeza pesa. Ongeza hao mapolisi pesa waweze kusumbua mama zetu ambao wanauza chang'aa hapa ndani kuchukua 50 50 na 200 200. Hao mama wachukui madare pombe wakuje wauzie hao. Kama mnapenda, kama usilisha hao maskari vizuri, mwambie pia wauze chang'aa ndani ya station. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Ruto ulisema ya kwamba hao maskari utaongeza pesa. Hujawaongeza pesa, ni kufrustrate na frustrate. Ulisema utawaweka kuwashika wanasiasa. Mimi sijui nimekuwa bishop lini juu kila siku wananishika. Juzi on Tuesday wameshika rafiki yangu anaitwa Michael Londe. Hiyo siku budget ilikuwa inasomwa. Maflans Masedi wamemshika na wakamwambia pigia Gaucho simu asiingie town mpaka saa 9. Sasa mimi ningezuia budget kusomwa eti nisiingie. On Tuesday hii nitaingia saa 11, muningoje parliament. Na nitakuja kumwaga mafi hapo parliament on Tuesday. So muningoje na ile gari vile mnachukua na mnanipea security ya kutosha, munishike. Na mimi naambia wanabunge, afadhali ukufe ukipigana kuliko ukufe na njaa kwa nyumba na watoto. Ni kweli si kweli? Na mimi nasema ya kwamba Raila Odinga amepigana ya kutosha. Hii wakati imebaki ni wakati yetu. Vijana wa Kenya, hamuna kazi ya kufanya, hamuna biashara, hamuna hata mabibi hamuoi kwa sababu hamuna kitu ya kufanya. That's why hamuoi. My friend, naambia vijana wenzetu kutoka ghetto, enough is enough. Tutokeni nje, Ruto na Gachagua huwe yenye ataua na vijana wengine ambao wanatoka nyuma yetu waishi maisha mzuri.
Yes.
Ni kweli si kweli? Juu saa hii ukikuja kesho utapata watoto wengi hawajaenda shule. Wazazi wao watu wamekaa hapa sasa hivi wangekuwa Uhuru Park na magirlfriend yao au mabibi zao. Ni vile hawana hata pesa ya kusimama Uhuru Park ya kununua ready to drink. Ndio maana wako hapa. Mimi naambia Ruto, my friend, na mapastors na mabishop, nyinyi ndio mmefanya watu wengi wameacha ukovu. Kwa sababu Ruto akikuja kwa kanisa mnaangalia nani ametoa sadaka mingi. Mtaki kuambia Ruto ukweli. Kitambo manabii na mabishop ndio walikuwa wanaonyeshana uongozi mzuri. Leo nyinyi pia Ruto amewanunua, mko Kenya Kwanza. Mimi ni mmoja kwenda kanisa, hiyo lawama Mungu ataniuliza siku ya mwisho.